Ndio shangwe, vigelegele, vifijo na nderemo katika kanisa la Kikatoliki la Kanduyi kutokana na mkutano wa akina mama uliowaleta pamoja zaidi ya parokia 10 ili kuimarisha, kuwafunza na kuweka mikakati itakayowasaidia akina mama hawa ili kupiga jeki hatua maishani. Violet Barasa ni kiongozi wa akina mama katika Kibabii Deanery.
Tuko hapa kama Kibabii Deanery. Tulikuwa na misa leo, na misa hii nia yake ilikuwa kuchanga pesa kwa sababu tuko na mradi wa kununua buses mbili ambazo zitasaidia wamama ikiwa kuna mahali wanataka kwenda, alafu tena kuwasaidia kwa kifedha.
Akizungumza katika misa ya mkutano huo wa akina mama, padre wa kanisa la Kikatoliki Father Protas Osianju amesema kuwa mkutano huo utawasaidia pakubwa akina mama hawa, jambo ambalo amewataka viongozi wa kisiasa kuacha malumbano na badala yake kujenga taifa hili kwa manufaa ya wapiga kura.
Tumeombea kina mama wetu wa dikania hii ya Kibabii kwa kuja pamoja parokia 10 kusherekea imani ya kina mama wa Katoliki CWA, kuwahimiza waweze kuishi maisha ya ufufuko. Viongozi hasa Kristo aweze kufufuka ndani ya mioyo yao, waweze kutangaza amani, upendo, msamaha, sio kusambaza chuki katika familia na katika maeneo mbalimbali.
Aidha, Violet Barasa ambaye ndiye mwenyekiti wa Kibabii Deanery amesema kuwa wamepiga hatua kutokana na parokia zote kukutana ili kuwafunza akina mama hawa jinsi ya kujiendeleza kimaisha na kusema kuwa mkutano utaendelea kwa dinari zote zilizosalia ili kuwapiga jeki akina mama vuguvugu.
CWA iko na masomo mazuri ambayo wamama wanaanzia kwa maboma zao, kwa familia, ili baada wafike kwa kanisa watakuwa wameshughulikia familia zao, majirani, community, ndio wakuje kwa kanisa. Masomo tuko na syllabus ya chapters 16, na cha kwanza sasa, chapter ya kwanza ni kuhusu mama, kazi ya mama katika nyumba yake.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.